Naitwa Korumba Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ikiwa ni kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021. Kesi hii inayomhusu Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili wakiwa wanashtakiwa na jamhuri kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hatua iliyofikia kwa siku ya leo ulikuwa ni mwendelezo wa Lengai Ole Sabaya kuendelea kutoa utetezi wake mahakamani. Siku ya kwanza na ya pili alitoa utetezi wake katika hatua ya kisheria ambayo inaitwa examination in chief, na leo hii ulikuwa ni upande wa jamhuri kumuuliza maswali, ambapo kisheria wao wanaita cross examination, ambapo jamhuri ilikuwa inatikisa ule ushahidi ambao waliutoa kwa siku mbili, kama je kile alichokiongea na uwezo wa kukitetea au kuendelea kukielezea vile vile ambavyo alikuwa amekielezea. Baada ya leo, kesho kutakuwa kuna hatua nyingine inayofuata ambayo baada ya hii kumalizika ya cross examination ambayo leo hii bado haijafanikiwa kumalizika, ambayo inaitwa re-examination, ambapo pia upande wa utetezi, mawakili wa utetezi na wenyewe watamuuliza maswali yanayolenga kumjenga kama kwenye kutikiswa huku kuna sehemu ambazo maelezo yake yalileta dosari. Sasa katika siku ya leo Lengai Ole Sabaya, ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2021,
Sabaya akiwa mbele ya mahakama amesimama upande wa kizimba cha kushoto cha mahakama akitazamwa na watu zaidi ya 50 waliofika kusikiliza mwenendo wa kesi hii, ambao miongoni mwao ni wakili maarufu Alute Mughwai ambaye ni kaka wa mwanasiasa maarufu Tundu Antipas Lissu. Akiwa amevaa miwani na barakoa mdomoni, alikumbushwa na hakimu Odira Amworo kwamba yuko chini ya kiapo. Baada ya hapo, wakili wa serikali Baraka Mgaya akiwa katikati ya mahakama alianza kumuuliza Sabaya maswali. Nitajie majina yako matatu. Sabaya akajibu, Lengai Ole Sabaya. Katika hayo majina matatu iambie mahakama ni lipi jina lako, lipi la baba yako na lipi jina la ukoo. Sabaya akajibu, la kwangu ni Lengai, Ole ni la baba na Sabaya ni la ukoo. Nitakuwa sahihi nikisema wewe ni Lengai Ole kwa majina hayo tu? Sabaya akajibu, hautokuwa sahihi. Shahidi, siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, wewe na wenzako waliotoka Dar mlikwenda dukani kwa Mohamed Saad Ajirini saa 11. Jibu ndio au sio? Sabaya akajibu, sio kweli. Hebu iambie mahakama hiyo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, hiyo mamlaka ilikuteua ilikutuma Arusha kwenda kufanya kazi sehemu gani? Sabaya akajibu, maeneo ya Market Street. Muda gani? Sabaya akajibu, saa 12 jioni. Eneo gani? Maana soko kuu ni eneo kubwa. Sabaya akajibu, siwezi kusema ni eneo gani, nilishasema kuwa ile kazi ilikuwa ni asiri, hivyo siwezi kutaja eneo hilo mahususi. Na pia niliambia mahakama kwamba hawa watu walikuwa wanamhitaji Mohamed Saad Ajirini ambaye mimi sikuwa namfahamu, ila wao walikuwa na details zake. Ni sahihi ulieleza mahakama kuwa mlipofika dukani kwa Mohamed Saad Ajirini, mlipomkosa mliwachukua vijana wale wawili waliokuwepo pale dukani na kuwapeleka polisi? Sabaya akajibu, nilieleza mahakama kuwa wale watu walipofika eneo ambalo wao walijua watamkuta Mohamed Saadi hayupo, wakawachukua wale watu wawili ambao walikuwa wauza duka na kuwapeleka polisi. Si ni sahihi hao watu walipofika kwenye duka la Mohamed Saadi pale dukani wewe ulikuwa nao? Sabaya akajibu, sio sahihi. Si ni sahihi shahidi wa kwanza aliyekuja hapa mahakamani alijitambulisha kama yeye ndiye Mohamed Saad Ajirini? Sabaya akajibu, ndiyo nilisikia, lakini hakuja na utambulisho wowote. Ulikuwepo hapa shahidi wakati shahidi wa pili Numani akieleza kuwa yeye ndiye aliyekuwa dukani na duka hilo lilikuwa linamilikiwa na Mohamed Saad. Wakili Baraka Mgaya alimuuliza Sabaya. Sabaya akajibu hakusema hivyo. Wakili akamuuliza kwa hiyo alisemaje? Sabaya akajibu alisema alikuwa dukani katika duka linalomilikiwa na mjomba wake ambaye ni nani? Sabaya akajibu hakutaja jina. Alikuja shahidi namba 4 hapa mahakamani na wewe ulikuwepo na ulimsikia, alisema kwamba baada ya kupigiwa simu alifika kwenye duka la mjomba wake na rekodi ziko hapa. Alisema au hakusema? Sabaya akajibu hakusema hivyo. Alisemaje? Sabaya akaeleza kwamba alisema alifika kwenye duka la kaka yake. Wakili Mgaya akaendelea, shahidi, ulitumia muda mwingi kusema hapa mahakamani sababu za wewe kufikishwa hapa ni giriba za kisiasa zilizoinjiniwa na Bakari Msangi. Alipokuwepo hapa mahakamani ulimuuliza swali hilo? Sabaya akajibu kulikuwa hakuna haja ya kumuuliza sababu alishaeleza mwenyewe. Swali jingine aliloulizwa Sabaya ni kwamba aliwahi kusema kwamba mashahidi wote ambao walitoa ushahidi ni ndugu wa jamii moja. Je, ni sheria gani inayozuia ndugu wa jamii moja kutoa ushahidi? Sabaya akajibu ni natural justice. Wakili akamwambia, naomba jibu hiyo, kwa uelewa wako ni sheria ama wewe umeamua kusema hivyo? Sabaya akanyanyua kichwa na kusema ndo jibu ambalo nimeshajibu. Mheshimiwa Hakimu, naomba umwelekeze shahidi ajibu swali langu. Wakili Baraka Mgaya alimuomba wakili Odira Amworo. Kabla hakimu hajatoa maelekezo, Wakili wa Sabaya ambaye ni Duncan Oola akasimama na kumwambia Mheshimiwa Hakimu, tayari kesha jibu, jibu ni natural justice. Yeye anataka jibu gani? Kama ana majibu yake, wakili wa serikali abakie nayo, sio lazima alazimishe mteja wangu amjibu jibu alilokuja nalo yeye hapa mahakamani. Hakimu Odira Amworo akamwambia wakili wa serikali aendelee na maswali na hilo jibu tayari limeshajibiwa. Wakili wa serikali Baraka Mgaya akaendelea kuutikisa ushahidi wa Lengai Sabaya na kumueleza kwamba alieleza kwamba taarifa za kuandikwa kwa kesi zake zimekuwa zikiandikwa kwenye vyombo vya habari akiwemo magazeti, tena front page. Lakini pia katika maelezo yake alieleza kwamba ukamataji wa fedha bandia alizozifanya akiwa anaongoza katika ukamataji huo pia uliripotiwa kwenye vyombo vya habari. Sabaya akajibu kweli ndivyo ilivyo, akajibu ndio, taarifa hizo zote ziliandikwa kwenye vyombo vya habari. Ni sahihi ulipokuwa kwenye wilaya ya Hai ulifanya kazi nyingi ambazo zilikuwa reported kwenye vyombo vya habari? Sabaya akajibu, nilifanya kazi nyingi, zingine zilikuwa reported na zingine hazikuwa reported. Ulifanya kazi kwa muda gani na uliteuliwa lini? Miaka 2 na miezi 10. Unakubaliana na mimi kwamba social media ni chanzo cha habari? Sabaya akajibu, sina uhakika. Kuna mshtakiwa wa pili hapa anaitwa Sylvester Wenceslaus Nyegu, unamfahamu? Sabaya akajibu, namfahamu huyo Sylvester Stanislaus Nyegu. Unamfahamuje? Sabaya akajibu, alipangiwa kufanya kazi na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Hai kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Hai. Alipangiwa kufanya kazi gani? Wakili Mgaya alimuuliza Sabaya. Yeye mwenyewe kwa kuwa yuko hapa mahakamani basi atajielezea. Tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021 aliposomewa kaunti zake za mashtaka alikubali kwamba yeye alikuwa ni msaidizi wako binafsi. Hilo unalielezeaje? Sabaya akajibu, muulizeni yeye mwenyewe mshtakiwa wa pili, maana mimi sio msaidizi wangu na sihitaji kuwa na msaidizi. Je, jaribio la kuua mtu polisi wanatakiwa kulifanyia uchunguzi? Sabaya akajibu, siwezi kuwajibia polisi, polisi wenyewe ndio wanapaswa kutoa jibu hilo. Kwa wiki 2 umeishi kama mkimbizi, hebu iambie mahakama ni nani aliyepelekwa mahakamani akituhumiwa kukutishia wewe kukuua? Sabaya akajibu, wapo na siwezi kuwataja, vyombo vya dola vilifanya hiyo kazi. Wewe upo mahakamani kwa kuwa Bakari Msangi alitoa taarifa, ni kina nani waliokutishia wewe ambao nao walishafikishwa mahakamani? Sabaya akajibu, nishaeleza hapa mahakamani, taarifa hizo zipo na vyombo vya dola vimefanya kazi, siwezi kuelezea zaidi hapa mahakamani. Wakili akamuuliza Sabaya. Sabaya pia aliulizwa kwamba kuna kesi ambayo alieleza mahakamani kwamba ilifutwa na DPP baada ya tume iliyoongozwa na Dr. Bashir kufika Arusha. Akaulizwa, je, kesi hiyo ilikuwa inahusu nini? Akajibu kwamba hakumbuki. Ni sahihi kwamba ulishtakiwa kama afisa usalama wa taifa undercover? Sabaya akajibu pia sikumbuki. Ni sahihi kesi hiyo ya kujitambulisha kama afisa usalama ilikuwepo mahakamani na ndiyo iliyopelekea wewe kutenguliwa wenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha? Sio kweli, nafasi za wenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi huwa hazitenguliwi. Wakili Mgaya akaendelea kuuliza swali jingine kwa Sabaya. Bakari Msangi alieleza mahakama kwamba wewe ulitenguliwa kwenye nafasi hiyo kwa sababu hizo. Sabaya akajibu sikumbuki, lakini hakueleza hivyo. Ikafuatia zamu ya wakili wa pili wa upande wa jamhuri ambaye ni wakili Felix Kwetukia. Wakili Kwetukia alisimama mbele ya mahakama na kuanza kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya. Uliambia mahakama kuwa hukuwahi kuhojiwa na kukamatwa, lakini shahidi namba 7 na 11 walipokuja hapa, je, uliwauliza juu ya hilo? Sabaya akajibu hawakuhusika na ukamataji, kwa hiyo ndo maana sikuwauliza maswali. Wakili akampa hati ya mashtaka, Sabaya akaipokea. Kati ya mashtaka yote hayo matatu, tukio lililotokea kwenye hoteli ya Tulia, dukani na nyumbani kwa shahidi wa kwanza. Angalia hapo kwenye hiyo hati ya mashtaka inaeleza vipi. Akiwa ameshika hati ya mashtaka, Sabaya akajibu sifahamu tukio lolote. Wakili Kwetukia akaendelea kumuuliza Sabaya, mashahidi wote waliokuja kutoa ushahidi hapa mahakamani walisema matukio yote yalifanyika ndani ya duka la Shahidi Store. Sabaya akajibu sifahamu. Uliambia mahakama kwamba wewe ni mkazi wa Sakina, iambie mahakama kubadilisha eneo kunaweza kubadilisha jina lako. Sabaya akajibu sifahamu. Ukiwa hai ulikuwa unaitwa nani? Sabaya akajibu Lengai Ole Sabaya. Ukiwa Kisongo unaitwa nani? Sabaya akajibu sipo Kisongo sasa hivi, ni opinion kujibu. Nipo sasa hivi mahakamani naitwa Lengai Ole Sabaya. Wakili akamwomba hakimu shahidi Lengai Sabaya ajibu swali. Sabaya akajibu nikiwa Kisongo huwa anaitwa mtuhumiwa, akaitaja namba, huwa anaitwa mahabusu, akaitaja namba ambayo huwa anaitwa akiwa huko Kisongo. Wakili akamwomba hakimu shahidi ajibu anaitwa nani. Wakili wa Sabaya Duncan Oola akasimama na kusema kwamba mheshimiwa hakimu tayari kashajibu hapa anaitwa nani akiwa huko Kisongo. Kama wakili ana majibu yake basi aendelee kubakia nayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo naomba muulize swali jingine. Wakili akaendelea kumuuliza Sabaya, kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kubadilisha location hakuwezi kubadilisha jina la mtu? Sabaya akajibu sikubaliane na hilo. Wakati Bakari Msangi anaeleza hapa mahakamani ushahidi wake, ulimuuliza kulikuwa kuna ugomvi wowote uliokuwa kati yenu wenye interest za mali za chama.
Sabaya akajibu hakukuwa na haja kwa kuwa alieleza tayari chanzo cha ugomvi. Wakili pia akaendelea kumuuliza, ulieleza kwamba wewe na wenzako mliwakamata watuhumiwa wawili mkawapeleka polisi. Je, mliwafungulia jarada namba ngapi? Sabaya akajibu haikuwa kazi yangu, ilikuwa ni kazi ya polisi. Ukafika wakati wa wakili mkuu wa serikali, wakili msomi Tumaini Kweka, naye kumuuliza Sabaya maswali, na swali lake la kwanza ambalo alimuuliza, Lengai Ole Sabaya, wewe ni mtoto wa kiume au ni mwanaume? Sabaya akakaa kimya. Tumaini Kweka akarudia tena, wewe ni mtoto wa kiume au mwanaume? Huku akiwa anamtazama. Sabaya akajibu, sina jibu mheshimiwa hakimu. Kwa hiyo hujijui kama wewe ni mtoto wa kiume au ni mwanaume? Sabaya akajibu, sijasema sijui, nimesema sina jibu. Wakili Kweka akimtazama Sabaya akamwambia, unaijua tube light? Sifa yake kubwa ni taa inayochukua muda mrefu kuwaka. Naweza kusema uwezo wako wa akili yako kufanya kazi ni sawa na tube light. Kabla Sabaya hajajibu, akakaa chini kwenye kiti kilichokuwa kwenye kizimba. Wakili wake Oola akasimama na kuiomba mahakama, shahidi wake ambaye ni mteja wake kuambiwa kwamba ana akili sawa na tube light ni kumdhalilisha, hivyo asingependa hilo liendelee. Wakili Kweka akasimama mbele ya mahakama na kutaja kifungu cha sheria na kusema kwamba sheria hiyo yenye kanuni za cross examination hazizuii yeye kufanya hivi na kuwataka mawakili upande wa utetezi kupitia kifungu hicho cha sheria. Wakili Oola naye akasimama na kuiomba mahakama kutumia hekima za kawaida kabla ya kusoma vifungu vya sheria, maana alisema kwamba wangesoma vifungu hivyo vya sheria basi wangetumia muda mrefu katika kujadili hilo. Hakimu Odira Amworo akamwambia wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka ajielekeze kwenye kuuliza maswali na achane na jambo hilo. Kweka akakubali na maswali yakaendelea. Kabla ya kumuuliza maswali, alimtaka Sabaya aliyekuwa amekaa kizimbani amke ili aendelee kujibu maswali. Shahidi, naomba usimame niendelee kuuliza maswali. Sabaya akajibu, siwezi kusimama, wewe endelea kuniuliza maswali. Hakimu aliniambia naweza nikajibu nikiwa nimekaa au nimesimama. Kweka akamtazama Sabaya akamwambia, sasa mimi ndo nakuuliza maswali, nimesema usimame, napata nguvu nikikuuliza maswali ukiwa umesimama. Sabaya akaendelea kukaa chini kimya. Hakimu akaingilia kati na kumwambia wakili wa serikali, muulize maswali, sio lazima asimame, endelea. Wakili Kweka akatoa karatasi alizodai ni nyaraka na kumkabidhi Lengai Ole Sabaya akidai kwamba ni nyaraka zinazoonyesha utekelezaji wa majukumu yake kama mkuu wa wilaya ambayo yalipaswa amjulishe mkuu wake wa mkoa, na nyaraka hizo ziliandikwa na katibu ofisi ya rais, ikiwa ni nyaraka namba 1 mwaka 1998 ambayo alimtaka Sabaya aisome. Sabaya akapokea karatasi hiyo na alipoishika akasema hawezi kusoma maana hajui imetoka wapi na haikuwa moja ya vielelezo ambavyo vilikuwa tayari vimeshapelekwa mahakamani. Kweka akapaza sauti kwa kumtazama Sabaya na kumwambia, nimekutaka sasa usome. Kabla Sabaya kuanza kusoma, wakili wake Duncan Oola akasimama na kupinga mteja wake asisome waraka huo na kusema kwamba nyaraka hiyo imeanzia peji 50 na hivyo kama wanataka wasome walete nyaraka yote isipungua peji na sio kusoma nyaraka hiyo moja. Mvutano wa hoja za kisheria ukaibuka kati ya mawakili wa utetezi na pamoja na mawakili wa serikali, ambapo mawakili wa utetezi waliendelea kumweleza Mheshimiwa Hakimu Odira Amworo kwamba waraka huo namba 1 mwaka 1998 ambao unaelezwa kwamba umetoka ofisi ya rais na kuandikwa na katibu mkuu haukuwa na sahihi yoyote. Hakimu akaingilia kati na kueleza kwamba upande wa jamhuri, mbona waraka huo ambao wameupeleka ambao wanataka mshtakiwa huyo asome hauna sahihi? Wakili Kweka akasema hiyo ni nyaraka ya utumishi wa umma na huwa inatumwa kama ambavyo nyaraka zingine za utumishi huwa zinatumwa. Hivyo mvutano ukawa mkubwa. Wakili upande wa utetezi Duncan Oola akasoma kifungu cha sheria ya ushahidi kifungu namba 59 kipengele cha kwanza A ambacho kinaeleza sifa za nyaraka ambazo zinatakiwa zipokelewe kama ushahidi na kueleza kipengele E pia katika kifungu hicho cha 59 ambacho kinaeleza sababu za nyaraka kutokupokelewa katika mahakama ikiwemo kukosa sahihi za mahakamani. Duncan Oola alimweleza Mheshimiwa Hakimu Odira Amworo kwamba katika paragrafu E ya sheria hiyo inaeleza kwamba ili nyaraka yoyote ipokelewe katika mahakama lazima iwe na title, ionyeshe kazi, ionyeshe sahihi na ionyeshe imetoka wapi, kitu ambacho katika nyaraka hiyo ambayo wakili wa serikali anataka ipokelewe haina sahihi inayoonyesha kwamba waraka huo umetoka wapi. Wakili Kweka akasimama na kueleza kwamba kuna nyaraka nyingi ambazo zinatumika mahakamani na zinapokelewa ambazo huwa hazina sahihi, na kueleza kwamba waraka huo una mwanzo ambao unaonyesha umetoka ofisi gani, una title na kumbukumbu namba na tarehe ambayo ilitakiwa uanze kutumika. Hivyo ni waraka ambao uko sahihi na maelezo ya wakili upande wa utetezi yapigwe chini. Mheshimiwa Odira Amworo baada ya kusikiliza hoja zote za kisheria na kujiridhisha, alikubaliana na upande wa utetezi na kupinga hoja ya upande wa mawakili wa serikali ya kuchukua kielelezo hicho au nyaraka hizo kama sehemu ya ushahidi na kumtaka Lengai Ole Sabaya asome nyaraka hiyo. Hivyo Mheshimiwa Odira Amworo akaeleza kuwa mahakama kutokana na pingamizi na hoja za kisheria zenye mashiko kutoka upande wa utetezi mahakamani, basi hawatapokea nyaraka hiyo na hivyo shahidi ambaye ni mshtakiwa Lengai Ole Sabaya hatasoma nyaraka hizo. Lengai Ole Sabaya aliulizwa na wakili Kweka baada ya maswali kuendelea kwamba unakumbuka kwamba ulikula kiapo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro? Sabaya akajibu ndio. Je, jina lake ni nani? Sabaya akajibu kwamba sikumbuki. Wakili Kweka akamwambia, inakuwaje usimkumbuke mtu aliyekupa kiapo? Sabaya akajibu, wakati na hapa nilikuwa simfahamu. Anaitwa nani? Nilikuwa najua ni mkuu wa mkoa. Baada ya kuapa nilimfahamu, alikuwa anaitwa Dr. Anna Elisha Mghwira. Mamlaka yako ya uteuzi ilikuwa ni ipi wakati huo? Sabaya akajibu, alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa nini ukaapishwe kwa mkuu wa mkoa wakati mamlaka ya uteuzi ilikuwa ni rais? Sabaya akajibu, niliapishwa kwa niaba ya rais ambaye ni mkuu wa nchi. Kwa mujibu wa kiapo na miongozo ya kazi zako, mkuu wa mkoa alitakiwa akusimamie wewe katika kazi zako. Sabaya akajibu, sio yeye peke yake, ni yeye na wengine. PW6 ambaye ni Bakari Msangi alieleza mahakamani kwamba alipata mashaka kwamba maelezo yake polisi hayataandikwa vizuri kwa sababu miongoni mwa askari waliokuwa wanaandika maelezo hayo mmoja wao alikuwa ni Msabato na wewe ni Msabato. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba maelezo yaliyotolewa na Bakari Msangi hapa mahakamani ni ya kweli kwa kuwa huyo naye alikuwa ni Msabato mwenzako. Sabaya akajibu, siwezi kuongelea hilo maana shahidi mwenzake alishaeleza hapa mahakamani kuwa huo ulikuwa ni uongo. Wakili Kweka akaendelea kusema kwamba ulipokuwa mkuu wa wilaya Hai, cheo chako kimewekwa kisheria na kazi zako zilikuwa zimeainishwa kisheria. Sabaya akajibu ndio, nakubaliana na hilo. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba majukumu ya kazi yote yaliyoainishwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama sio siri kwa kuwa yameainishwa kisheria? Sabaya akajibu ni siri. Tumaini Kweka akaiomba mahakama ampe Sabaya nakala ya sheria ya usalama National Security Council ya mwaka 2010 na kumwambia aisome section 11. Sabaya na kuisoma sheria hiyo ambayo ikiwa inaeleza kamati za ulinzi na majukumu yake. Alipomaliza, Kweka akamuuliza kwenye sheria hiyo imeainisha majukumu ya kamati za usalama? Sabaya akajibu ndio, imeainisha. Kwa mujibu wa sheria imeainisha kwamba mkuu wa wilaya anaripoti kwa mkuu wa mkoa anapotekeleza majukumu yake. Sabaya akajibu hapana, hapa imeeleza kwamba kamati ya ulinzi wa usalama wa wilaya ndiyo inaripoti kwa kamati ya ulinzi wa usalama wa mkoa na sio mkuu wa wilaya. Sabaya akijibu maswali ya Tumaini Kweka, wakili mkuu wa serikali, alieleza mahakamani kwamba watu wale wawili aliowakamata siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 na kuwapeleka polisi, hajui kwamba aliwakamata wakiwa wapi na wanafanya nini. Kama pale walipokuwepo dukani wanauza vitu, mimi sitambui. Sabaya alimaliza kwa kusema hivyo. Una tuhuma za kuiba fedha za pesa za Mohamed Saad Ajrin. Unaweza ukawaita hao watu uliokuwa nao siku ya tukio hapa mahakamani ili wakutetee? Sabaya akajibu, ukifika wakati wa mashahidi ndio tutajua. Ulieleza mahakama kwamba uliishi kama mkimbizi. Kuna tukio lolote kama kumbukumbu ili sisi tuende mtaani tukaliangalia kama ni kweli? Sabaya akajibu lipo. Kweka akamuuliza liko wapi? Sabaya akajibu lipo, lakini siwezi kusema kwa sababu lipo kwenye vyombo vya dola na siwezi kuzungumzia hapa mahakamani. Shahidi namba 7 ambaye ni Gwakisa, mmefahamiana lini? Sabaya akajibu sikumbuki. Lakini ulikuwa unafahamiana naye kabla ya tukio? Sabaya akajibu nilikuwa namuona tu na nilikuwa najua ni askari wa Arusha. Alieleza hapa mahakama huyu shahidi kwamba siku ya tukio ulionana naye na ulienda kuzungumza naye na kumpa watuhumiwa. Hapo haukuwa mnafahamiana naye? Sabaya akajibu hakuna mahali alisema kwamba tulikuwa tunafahamiana naye. Kutokana na muda, wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akaiomba mahakama kuahirisha shauri hilo hadi siku ya kesho saa 2:30 ili waweze kumalizia. Kutokana na swala la muda kuwa umekwenda, upande wa jamhuri kupitia kwa wakili mkuu ambaye ni Tumaini Kweka aliomba mahakama iahirishe shauri hili hadi siku ya kesho, ambapo hakimu Odira Amworo pamoja na mawakili upande wa utetezi walikubaliana na ombi hilo, na kesi hii imeahirishwa hadi siku ya kesho ambapo close examination kwa Lengai Ole Sabaya itaendelea na kama mambo yataenda vizuri huenda akawa amemaliza na kufuata hatua ya tatu ambayo inaitwa re-examination na kuwa amekamilisha kabisa ushahidi ambao ni utetezi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba_Lebabas. Instagram natumia jina la Korumba Lebabas. Unaweza ukanifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali. Wewe pia ni mwana Global TV, weka komenti yako hapo kistaarabu juu ya taarifa hii. Kwa heri.